Unikaribie sana, uwe kiongozi wangu, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Bwana Yesu, uwe nami, kwani mimi ni mdhaifu, na unifariji moyo kila siku ya huzuni, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Bwana Yesu, uwe nami siku zote safarini, zikiwa shida huku au raha na amani, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Tasimama, tasimama. Bwana Yesu, uwe nami, nahitaji nuru yako hata nitafika mbingu, kao letu la milele, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaendelea na ibada yetu na tumekusanyika katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hivyo tutafungua neno lake ndani ya Zaburi 121, Psalm 121, Zaburi 121, Psalm 121. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8 katika jina la Yesu Kristo. Nayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata uacha mguu wako usogezwe, ni yeye akulindaye na kamwe hawezi kusinzia. Naam, hata sinzia wala hatalala. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, Tangu sasa na hata milele. Amina. Twende mbele za Bwana tumkabidhi ibada yetu, aanze pamoja nasi, maana tukikusanyika bila yeye itakuwa ni kazi bure. Basi tumwalike aanze pamoja nasi ibada hii na kumaliza vile vile pamoja nasi. Umuonyeshe vile vile hitaji yako. Twende mbele za Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa tena umependeza tuwe hapa katika siku ya leo. Asante kwa kufanya upya neema yako katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, mfalme wa heshima, wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu usiyebadilika. Nakuja kwako asubuhi ya leo. Nachoomba Mungu, usiangalie makosa yangu, usiangalie dhambi zangu, usiangalie uchafu wangu, usiangalie hali yangu, bali itazame matendo yangu na wako Yesu Kristo. Mungu wangu, mimi ni mwenye haki, sistahili hata kusimama mbele ya uso wako Mtakatifu, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo, Mungu wangu, naomba unisaidie, uniwezeshe, nifanye kuligusa vazi lako kama yule mwanamke mwenye kukosa damu alivyogusa vazi lako na akatamani hata akufuate. Na mimi leo Mungu nakuomba nipe kuligusa vazi lako. Mtumishi wako amekuja hapa kwa ajili yako, si peke yangu nimekuja hapa. Tusaidie uanze pamoja nasi, tuwezeshe Mungu, tuwezeshe Bwana.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema umetukubalia tena asubuhi ya leo. Mungu wetu, tumekusanyika, tumekuja hapa ni ili tukutane na wewe. Lengo letu Mungu ni kwamba utufanye tena kuwa Wakristo walio bora zaidi. Utuwezeshe Mfalme, tukusogelee na tukutane na wewe kweli kweli. Utuwezeshe Mungu, wote ambao wameingia hapa wakiwa na hali ya magonjwa waondoke hapa wakiwa wamepona. Ni wewe ulisema ya kwamba neno lako peke yake linatakasa, na ni kwa ajili ya hiyo Mungu tumekuja hapa. Hivi sema nasi, maana katika maneno yako tunapata uzima, na si uzima wa siku mbili, si uzima wa mwaka mmoja, bali ni uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana, twaomba wewe mwenyewe Mungu, shuka asubuhi ya leo, uanze ibada hii pamoja nasi, maliza pamoja nasi. Twakuhitaji utembee katikati yetu na uchunguze na kusimamia kila kitu. Uongozi wako peke yake ndio tunahitaji mahali hapa. Mungu wetu, bariki wapendwa ambao wako njiani ili kuja ibadani. Nachoomba Bwana uwatangulie na uwafikishe salama, ili sote kwa pamoja tukuabudu katika roho na katika kweli, ambao ndio waabudu wa kweli ambao wewe unawahitaji. Bwana Yesu, tuko na mambo mengi tunataka kukuonyesha, na wewe unatujua, ni wewe unayesoma ndani ya mioyo yetu. Mungu wetu, twaomba utujibie basi sawa sawa na haja ya mioyo yetu. Utubariki sote pamoja katika jina la Yesu Kristo, amina. Tukae bila kupoteza muda. Namwalika ndugu yetu Eli aweze kutuletea ripoti ya shule ya Jumapili na kutuongoza katika maabudu.
Haleluya. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Leo tuliendelea na hiyo somo ambayo tulikuwa nayo Jumapili iliyopita, ambayo kichwa ilikuwa ni chuki. Leo tulionyesha ya kwamba chuki tena haitimize ama hasira haitimize mapenzi ya Mungu. Tuliona namna gani Esau wakati aliposikia ya kwamba mdogo yake Yakobo amebarikiwa na baba yake, alipatwa na hasira na mafikiri ya kuua ndugu yake Yakobo ikamjia. Ndio kwa maana tena nilikumbusha watoto ya kwamba sisi kama watoto wa Mungu hatupaswi kuweka hasira ndani yetu. Wakati hasira ama kasirani inatufikia, tumwendee Mungu kumwomba atusaidie aiondoe, Kwa sababu hasira inazaa chuki na chuki inaleta kuuaji. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Tutamwabudu Mungu na namba 60, namba 60, nyimbo za wokovu. Ni heri kuona ndugu njiani, njiani pa kwenda mbingu, Nyimbo za wokovu. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu zake dunia, Bwana amewaondolea zote. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanashika vinubi mikononi, wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo na Musa mtumishi wake Mungu, wakifurahia kushinda kwake. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wasiopenda kumusujudia katika dunia hii ya sasa hawataonekana mbele zake, watateketea motoni kweli. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Muda unaobaki ni mfupi, tujitayarishe kidogo sasa. Bwana ajapo tuwepo tayari, tutaimba naye kule mbinguni. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Kweli wana wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi wetu, o Yesu, ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. O kweli Yesu ni yeye yule aliyekuita, ni yeye yule atatufikisha, o Baba, ni yeye yule mwamba wa uzima, ni yeye yule mkombozi. O kweli Yesu ni yeye yule aliyeokoa, ni yeye yule atatutakasa, o Baba, ni yeye yule mwamba wa uzima,
La Bwana lipewe sifa. Hakika tunamshukuru Mungu, yeye ndiye mwamba wetu na tuko hapa ni kwa ajili yake, na Mungu anapenda tumwabudu namna hii. Hivi kwa haraka haraka nitawaletea salamu za wapendwa wa ndugu na wadada wamewasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Miongoni mwa wapendwa ni pamoja na ndugu yetu Kulumba, mchungaji wa kanisa la Goma, aliwasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mnapokea hizo salamu? Amen. Kuna vile vile ndugu yetu Adolf, naye pia ni kutoka kanisa la Goma pale kule DRC, amewasalimia pia kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yetu Jacques Umba, yule ndugu yetu wa Dar es Salaam ambaye alikuwepo hapa katika safari yake, alirudi salama. Kwanza anamshukuru Mungu kwa kumfikisha salama kule Dar es Salaam, na ametuma salamu zake kwa jina la Yesu Kristo. Amesema nisalimie wapendwa wa Nairobi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kuna ndugu yetu Mbale Paul, ni mchungaji wa kanisa la Butembo kule DRC vile vile, naye pia alisema niwasalimie kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Inakuwa furaha sana kuona wandugu wanatukumbuka namna hii. Hivi tuko katika muda mzuri sana wa kwenda kusikiza neno la Mungu. Ndugu yetu Eli, usisahau ndugu yetu iko kule nyuma kwa ajili ya Kifaransa. Nadhani wote kwa pamoja tunasikia lugha ya Kiswahili, na nimkaribishe mara moja mtumishi wa Mungu ndugu yetu Adellard, ndiye atatuletea neno la Bwana. Karibu.
Ninawasalimu mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipenda mbele tuanze mahubiri yetu ya siku ya leo, nipane shukurani kwa Mungu. Ile Jumapili tulikuwa hapa, nilionyesha dada yangu Rosette, alitoka Goma, alitoka Kinshasa, ni mgonjwa. Kwa mgonjwa alienda Afrique du Sud, lakini hakupata jibu. Akarudi Kinshasa, jibu haikupatikana. Kila daktari anapima kuona naogopa, kila daktari anaona naogopa. Kisha kapendeza Mungu akuye hapa Nairobi. Akafika, tukazunguka kwa Mbagathi, hospitali ya Mbagathi. Daktari wa Mbagathi naye kuona na akasema hapana, na akatutuma mahali ingine. Tukaenda huko, tukafika huko, nako tena wakatuma mahali ingine. Tukatumwa huko huko, tukaenda hapa Sinai. Lakini Jumapili tulifika hapa, ile juma ilipita tukaomba, na Jumapili kisha ibada akaomba kuombewa, na mtumishi wa Mungu pale akamwombea. Kisha hapo hiyo siku ilifuata tukaenda hospitali, wakaturudisha. Tunarudi nyumbani, kisha jioni daktari anatupigia simu, unaweza fika tupime tuone tu kama ni kitu gani iko, kisha tutatosha kitu kidogo tujue kama ni saratani ama ni kitu gani, mbele tuweze tupasue. Tukarudi hapo saa 1 usiku, akalala hapo. Kesho yake usiku wanamuingiza ndani ya chumba cha kupasua. Madaktari wanafanya vyao, wanakosa ile saratani ilikuwa natafuta, nakosa ile kivimba kilikuwa ndani, wanatosha. Mimi sawa alikuwa ndani, nimeona nimefanya saa 2 saa 3, nikawaza mambo imeharibika, ina namna gani? Nikatoka nje nikaanza kuchunga hiyo ambulance zisitoke, nione kama ameenda wapi. Nachunga ambulance hazitoke. Sasa huyu yuko wapi? Saa 4 usiku. Naenda chungulia, daktari wanasema hatukuona kitu. Na hapo iko na lamusho pembeni hapo. Tunaona iko hapo, iko vizuri. Yeye pia ananiambia mimi nagusa lakini sione tena kitu. Daktari anasema na hakuona kitu. Kisha madaktari wakasema ile kitu kilimpotea namna gani? Acha tuchunguze tena na CT scan. Tukabaki hapo saa 6 usiku wanafanya CT scan. Kisha ile CT scan yao wanachunguza, hawaoni kitu. Na wanasema sisi hatuone tena kitu. Basi wakatuambia mwende akunywe tu maji mrudi nyumbani. Tukarudi nyumbani. Sisi tukaona ni mkono wa Mungu na tunamshukuru Mungu kwa hiyo kitu. Bwana wetu Yesu Kristo anatendaka.
Ni yeye anaponya wagonjwa. Kwa kweli mkono wa Bwana tuliona ile siku. Mungu wetu apewe sifa. Mbele ya kuendelea na kuko ulizo, acha nitajibia kwa hiyo ulizo mbele tukamate somo yetu ya leo. Kuko ulizo yenye nimepewa hapa asubuhi. Huko dada yetu mwenyewe tulikuwa naye Ijumaa. Nawezekana kwa kita kusikia vizuri. Tulikuwa tukizungumza juu ya neno la Mungu, kwa mahali tulisema kama mchungaji wa kanisa ama diakoni lazima kuwe bwana wa bibi mmoja, sawa vile Biblia inasema. Tukasoma hiyo andiko, lakini akasema akapenda ajue hasa mbona kunakuwa mapasta wenyewe hawana wabibi. Ni kusema hii ni shida iko kule, mbona Paulo hakuwa na bibi? Ile ndio ulizo wake. Paulo hakuwa na bibi. Hasa namna gani unasema lazima mtu akuwe na bibi? Sisi tulisema kama ni mchungaji wa kanisa ama diakoni ndio lazima akuwe bwana wa bibi mmoja. Lakini mwinjilisti anaweza kuwa na bibi na anafanya pana injili, lakini haiko mchungaji wa kanisa. Kanisa la mahali linakuwa na mchungaji na linakuwa na wadiakoni. Ule mchungaji na madiakoni na wazee wa kanisa lazima wakuwe bwana wa bibi mmoja. Lakini kuna kazi ya Mungu inaweza fanyikana yenye kama Paulo alikuwa mtume, mtume alikuwa apotre, alikuwa mtume. Au mwinjilisi anaweza kuwa na bibi ama hana bibi, atafanya kazi ya Mungu. Paulo hakukuwa pasta wa kanisa, lakini alikuwa mtume na hakuwa na bibi, hiyo ni ukweli. Lakini kama unapenda kuwa pasta, unapenda kuwa diakoni, lazima ukuwe bwana bibi mmoja. Tulisoma hizo andiko na siku zitakuja utapata andiko zingine juu ya hiyo. Akauliza nyingine juu ya wanawake, kwa nini wanawake hawezi kuwa madiakoni? Ni jua nini Mungu alikamata hiyo mpango wanawake wanyamaze kanisani? Ni kweli Biblia inaandika, tukasoma mu Wakorinto wa kwanza mlango wa 14, acha tusome andiko. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 14, kwa andiko inasomewa sana hapa, mstari donc 1 Corinthiens 14 32. Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa
Kwanza sura 14 mstari wa 32.
nasema hivi: les esprits des apôtres sont soumis aux prophètes. Les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes,
Roho za manabii huwatii manabii,
car Dieu n'est pas un Dieu de désordre,
kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
mais de paix. Comme dans toutes les assemblées de saints,
Kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu,
que les femmes se taisent dans les assemblées,
wanawake na wanyamaze katika makanisa,
car il ne leur est pas permis d'y parler,
kwa maana wanawake hawana ruhusa ya kusema,
mais qu'elles soient soumises selon ce que dit la loi aussi.
bali wawe wenye kutii kama inenavyo sheria.
Hiyo andiko nikiwaza anaijua, wanamke wanyamazi. Hasa swali yake ni gani? Kwa nini Mungu alisema wanyamazi? Hiyo ndio kwa swali yake. Mungu yuko na mpango yake. Mungu yuko na mpango yake. Akisema hii ikuwe hivi, ni ile mpango yeye anapenda. Akisema wanaume wahubiri, ni mpango ya Mungu, ni yake alipenda. Na kama alisema wanawake wanyamaze, hiyo ni ndani ya siri yake peke yake. Anajua kazi yangu itatendwa na wanaume, na wanawake wanyamaze, na wanawake wanyamaze. Alisema mbingu iliumbwa msiku 7. Sisi hatuna kuuliza kwa nini uliumba na siku 7? Kwa nini hakufanya 10,000? Kwa nini hakufanya siku 3? Ile alisema na tunabakia kwa hiyo alisema. Wanawake ni kweli watanyamaza, hakutakuwa diakoni. Tena anasema kwa nini wanawake hawatakuwa madiakoni kuzunguka siniza kukaa vizuri na wafanye kazi wazunguruke. Lakini tukaona kutoka huko Agano la Kale hakuna nafasi moja kwenye kuliitwa wanawake. Tulisoma hiyo andiko ndani ya Kumbukumbu la Torati kwenye alisema mutafute katikati yenu wanaume wenye kuwa na akili, wenye kuwa wamedumu, mutafute wale, kisha tutawakamata tunatia juu yenu. Tukasoma tena Matendo 6 kutoka mstari wa kwanza kushuka chini, akasema mutafute katikati yenu wanaume wenye kuwa na hekima, wenye wameikala. Hakuna mahali wasema mutafute wanawake. Wanawake ni watoto wa Mungu, wanaweza kumwimbia Mungu na anaweza pana unabii. Mwanamke anaweza pana unabii, anaweza pana ushuhuda, lakini kuhubiri ile njoo hapana. Kuwa mzee wa kanisa ile hapana. Bwana wetu apewe sifa. Na siku itakuja tutaiguza kindani ndani ili dada yetu aweze kupata ile yenye inafaa kwa connaissance ya kwake, kwa ujuzi ya Bwana wetu apewe sifa.
Ujuzi.
Acha tuanze somo yetu ya leo. Jumapili tulikuwa hapa, tulikuwa tukizungumza juu ya mahali kwenye tunapasha kumngojea, kwenye tunapasha kumwabudia Mungu wetu, mahali kwenye tunapasha enda kumwombea Mungu wetu, mahali kwenye tunapasha kutafuta kukutana na Mungu wetu. Tulikuwa tukizungumzia hiyo, tukizungumza tukasoma Kumbukumbu la Torati 16. Tutasoma tu andiko moja hapo, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa pili, yenye kusema hivi: tu sacrifieras la Pâque à l'Éternel ton Dieu, tes victimes des menus et des gros bétail, dans les lieux que l'Éternel choisira pour y faire résider son nom.
Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apaikalishe jina lake.
Amina. Kiswahili nasema vizuri, nasema umchinjie Pasaka mahali kwenye Mungu atachagua na atapaweka jina lake. Tulizungumzia hiyo mambo, tukaona kama hiyo fasi kwenye Mungu alichagua ni hapo hapo kwenye tutafanyia sherehe. Sasa vile kwa mstari wa 5 akasema tena, hautakulia Pasaka hiyo kwa nyumba fulani yenye Mungu alikupea. Alikupatia nyumba Rongai, anakupatia ingine Westland, anakupatia ingine kama Kasarani. Hautakulia Pasaka ndani ya hizo manyumba, lakini ni fasi moja tu kwenye yeye mwenyewe Mungu anachagua na anapaweka jina lake. Ni hapo tu, ni fasi moja, sio fasi mbili ama tatu ama nne, ni fasi moja tu. Na hiyo fasi ingekuwa Mungu alitia kudunia, anatafuta mlima fulani, anasema ni hapa mtakuwa mnaniabudia. Hiyo fasi ingekuwa kidogo, dunia yote ingeenda ile mafasi, sote tungekimbilia pale. Lakini Mungu anatafuta fasi moja kwenye kila ule anaweza ingia, ni fasi moja tu yenye kumwabudia, kwenye utakutana na yeye. Unapenda kukutana na yeye, kaza nafika hiyo fasi. Unapenda kuomba na ombi lako lisikiliwe, ingie ile mahali. Kama huyaingia ile mahali, ombi lako halitasikilika. Kwa mstari wa 11 tulisoma tena hiyo siku, nasema hivi: tu te réjouiras devant l'Éternel ton Dieu dans les lieux que l'Éternel ton Dieu choisira pour y faire résider son nom, toi, ton fils, ta fille, ton serviteur, ta servante, les Lévites qui est dans tes portes, l'étranger, l'orphelin et la veuve qui seront au milieu de toi. Amen.
Nawe utafurahi mbele za Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mume wake walio katikati yako, katika ile mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apaikalishe jina lake.
Amina. Ni mahali moja tu kwenye Mungu alisema kama ni sherehe ni hapo, kama ni sadaka yako ni hapo kuipania. Furaha yote ni hiyo mahali kwenye Mungu amechagua na akapaweka jina lake. Kama ukaenda mbali na hiyo mahali, hakuna kenye utapata.
Kazana kutafuta hiyo mahali, na tukasoma Biblia tukapata hiyo mahali ni wapi. Tulisoma mu Isaya tukaona kama tukapata ahadi Mungu alipana, profesi ama unabii.
Unabii.
Mungu akasema siku nitakuja, hacha bikira atabeba mimba, siku nitakuja kuwakomboa, bikira atabeba mimba. Na bikira tunajua bikira ni msichana mwenye bado ya kutana na mume, lakini akasema atachukua mimba. Ilikuwa kitu kigumu sana. Mungu akasema hiyo kigumu sana. Na huyu ule msika akizaa na ule bikira atazaa mtoto, itakuwa mtoto mwanaume, na huyo mtoto mwanaume ataitwa Emmanuel. Hiyo mambo tulisikia, na hii Emmanuel ikapata tafsiri yake mu Mathayo mlango wa kwanza kushuka chini, ikaona kama tafsiri ya Emmanuel ni kusema Mungu pamoja nasi. Bwana wetu apewe sifa. Tulizungumzia hiyo mambo, tukaona kama fasi moja kumwabudia Mungu ni ndani ya Yesu Kristo, hakuna mahali ingine. Kama unafia hapa asubuhi ya leo, unakuya kusikia. Kusikia nani? Hapana mimi, hapana ndugu mwingine, unakuya kumsikia Mungu. Na kama unapenda kumsikia, kazana uingie mahali kwenye yeye Mungu anakutaniaka na wenye wanamwabudu. Ukiingia hapo ni sawa. Jo, hapa saa hii kuna watu wiko New York wanakusanyika, wengine wako Kinshasa, wengine Nairobi, wengine yuko Kampala, wengine hapa yuko Turkana, wanakusanyika sasa hivi. Na sote mbele ya Mungu tuko mahali moja. Ukiingia ile mahali kwenye alichagua anapatia jina lake, na wewe uko hapo saa hii. Juu Mungu ndiye anatuhubiri, Mungu anatupatia chakula. Lakini kama hauingie, utaingia katikati, utakuwa katikati yetu, tutakuona kama binadamu, lakini hauko ile mahali kwenye Mungu alichagua. Na kama hukupaingia sasa, na neno hautasikia, na usingizi utaipata, utabakia ukichunguza tu, chumba ni chafu, chumba haina roof, wataona vitu vibaya, lakini hautasikia ile neno ya Mungu yenye Mungu amechagua, yenye ametayarisha juu yako kwa siku ya leo. Ni nafasi ya muhimu sana yenye naomba kila mtu, kila ule mwenye anashughulikia kwa Mungu anaingia. Unatafuta kuomba Mungu, kama ni jioni unapenda kuzungumza naye, ingia kwanza ile mahali. Ukiingia hapo utazungumza na Mungu na Mungu atasikia. Ndugu Branham mwenyewe anasema kuna nafasi moja tu kwenye Mungu anakutanika na wenyewe wanamwabudu. Ni fasi moja tu, haiko fasi mbili ama tatu. Acha tusome kidogo. Ndugu Branham hapa anasema hivi, mwi mahubiri, nasoma tu kidogo, sitasema mingi. Anasema mwi mahubiri inasema essayez de rendre un service à Dieu
Ujaribu kumtumikia Mungu
sans que cela soit la volonté de Dieu.
nje ya mapenzi yake.
Sasa ni ku paragrafu 11 anasema hivi, ndugu Branham iko mahubiri alikuwa anafundisha, anasema hivi: Je ne vous bénirai pas
Sitakubariki
dans toutes les portes, mais seulement dans les portes où j'ai placé mon nom.
katika milango yote, nitakubariki tu katika ule mlango ambako nimeweka jina langu.
Amina. Kwenye nimeweka tu jina langu ndio nitakubarikia, hapana nafasi nyingine. Unapenda kumsikia vizuri, unapenda kupata ujuzi, ingia ile fasi. Ukipaingia ujuzi yote utaipata. Bwana wetu apewe sifa. Ni hiyo tulikuwa tukizungumzia hiyo Jumapili ilipita, tukasoma na andiko moja ya hapo mwisho mbele tusimamie ile siku, ilikuwa mu Isaya 8
Isaya sura ya 8.
yenyewe tulionyesha kama ule Yesu ni hekalu, ule Yesu Kristo ni hekalu. Njo anasema inaomba kuingia ile mahali kwenye Mungu alichagua na akapaweka jina lake. Ukipaingia unakutana na Mungu. Na hapa Isaya 8 mstari wa 13 nasema hivi: c'est l'Éternel des armées que vous devez sanctifier,
Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa,
c'est lui que vous devez craindre et redouter.
yeye ndiye mnapaswa kumwogopa, na yeye awe utisho wenu,
Et il sera un sanctuaire.
naye atakuwa ile mahali patakatifu.
Amina. Ule wa milele atakuwa mahali patakatifu, atakuwa hekalu takatifu.
Kwenye tutaingia sote. Ukiingia hapo, yeye peke mlango. Kuingia hapo unampitia kumlango, na yeye ndio anachunga security ya ndani, yeye ndio anapea kila ule mwanaingia pale. Sasa vile tulisikia siku zilipita, anasema kama unamkaribia Mungu, ifo kuamini kama Mungu iko. Uamini kama iko na kama anaweza, na yeye ndio analipa wenye kumtafuta. Yeye Yesu, yeye ndio hekalu takatifu. Kwenye naomba niingie, kwenye naomba na wewe uingie. Kila wakati tunafika hapa tukazane tuingie ile mahali. Yote tutaomba itawezekana. Unaona leo dunia mtu anaweza omba, mtu anafanya miaka 30 ndani ya kanisa, anakuja kusikia neno la Mungu, lakini hayapata kile neema kuingia hapo. Hata wakia kilalamika, oh, mimi sipete, mimi ni shida hivi, mimi shida inadumu, shida yangu inadumu, inadumu, inadumu. Nawezekana haya ingia. Nawezekana ni mnafiki. Kama uko mnafiki itakuwa shida kuingia hapo. Inaomba kuingia ile mahali, kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yeye anaweza yote, ni yeye muumbaji. Hiyo ni siri kubwa. Ule Yesu ni siri kubwa. Kuna wale wanamwamini kama mtu. Ndio, ni mtu alizaliwa na akasikia njaa na akalia. Biblia inashuhudia alikuwa mtu, na yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu 100 kwa 100. Ni yeye aliumba mbingu. Siri kubwa ni kumjua Yesu Kristo. Siri ya Mungu ni kumjua Yesu Kristo ni nani. Kama hujamjua, utazoea kufika hii mahali. Kama uko na mashaka ndani mwako, utazoea kufika, utafika na mashaka itadumu. Lakini ukijua Yesu ni nani, hapo utakuwa umejua siri ya Mungu. Na hapo mambo mingi ndani ya maisha yako itabadilika. Mwenendo wako utapata kwanza uzima wa milele. Ni hiyo faida kubwa ukiingia na hiyo mahali. Faida kubwa ni uzima wa milele. Faida kubwa ni kunyakuliwa. Faida kubwa ni kufufuka na kunyakuliwa. Ni faida kubwa ukiingia mahali. Kisha kuwa hapo, hiyo siri umejua, faida ni ya kwako. Lakini watu wengi hiyo siri hawaijui. Tulikuwa tukitoka kwa ibada hapa ya Ijumaa, driver alitubeba akaanza, tulikuwa tukizungumza, tukaona anaanza asema mambo ya Utatu Mtakatifu. Hao ni watatu, Mungu anazungumza hiyo ni watatu kwa umoja. Tukapima kumsomea Biblia kidogo, ule anapaswa kuwa mtoto wa Mungu. Hakufanya ubishi, akasema hiyo ni kweli umesema, ni ukweli, ni mmoja kweli. Tukamwambia sasa, wewe unasema Emmanuel, ule Yesu ni Emmanuel? Ndio. Yesu ni Emmanuel? Ndio, ni Emmanuel. Hasa Emmanuel ni kusema nini? Emmanuel ni kusema nini? Hao ni kusema Mungu pamoja nasi. Ni kusema Mungu alikuja akiwa kutukomboa. Ule Mungu ndio muumbaji, ule Mungu ndio Mwokozi. Yeye muumbaji na ni yeye mwenyewe Mwokozi. Yeye mwenyewe kwa lawyer. Yeye mwenyewe kwa government. Yeye mwenyewe anafanya yote. Kumtumikia vizuri ni kuishi neno lake tu. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa nikizungumza nikisema kama siri kubwa ya Mungu ni kumjua Yesu. Unajua Yesu ni nani? Ni ya muhimu sana kujua. Njoo tukisema Wakolosai 6 wanasema tumjue na tutafute kumjua Mungu. Cherchons à connaître l'Éternel.
Tutafute kumjua Bwana Mungu.
Ujue ni nani, anahitaji nini, kitu gani, siri yake ni gani. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo ni nani. Watu wengi wanaweza wanamjua Kristo, watu wengi wanazwazia na wanafanya maabudu na wanamwimbia. Kuna wengine hata wanaimba nyimbo nzuri sana, ukisikia hiyo nyimbo unaingia mroho, lakini ukichunguza vizuri hawamjui. Wanajua kuimba lakini hawamjui Kristo ni nani. Siri ya Mungu ni kujua Kristo ni nani. Acha tukuze Wakolosai, Colossiens 2.
Wakolosai sura yake ya pili.
Ya andiko naifurahiaka sana, andiko mzuri sana. Mstari wa pili nasema hivi: Afin qu'ils aient le cœur rempli de consolation, qu'ils soient unis dans la charité et enrichis d'une pleine intelligence pour connaître le mystère de Dieu, savoir Christ.
Ili wapate kuwa na faraja ndani ya mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kumfahamu kwa hakika, wapate kujua ile siri ya Mungu, yaani Kristo.
Amina. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Kristo ni nani? Biblia inashuhudia tena hapo chini kidogo, aseme ndani ya hiyo siri ndio mna akiba yote ya hekima na akili. Mstari wa 3 nasema hivi, mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science.
Siri ambayo ndani yake zimefichwa maarifa zote zimesitirika.
Mungu wetu apewe sifa. Hiyo siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Kristo ni nani? Kama haujajua Kristo ni nani, hiyo siri haujui. Nawaza kama mtu atapenda kufanya harusi ya kwanza, mtu anapendaka yule siri ya mwenzake. Kama ni wadada, anapenda kujua siri ya huyu kijana. Oh, huyu niompenda, amenipenda naye. Ataenda kuambia wazazi, wazazi wanasema okay, unamjua kweli? Unamjua kweli? Sasa ningeenda nachunguza nione. Unachunguza nini? Unapenda kujua siri yake. Siri yake ukijua vizuri, mtaishi salama. Unaishi na mume wake nyumbani, lazima ujue siri yake. Siri ya huyu mume ni hiki, ni hiki. Huyu mume anapendaka kula, anapenda kula nguruwe sana huyu. Ndio siri yake. Ni kusema kuleta ng'ombe hamtashukuriana, atasirika. Umejua siri yake. Na ukijua siri yake mtaishi salama. Na hapa siri ya Mungu ni kujua Kristo. Sawa vile Biblia inashuhudia hapa, mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science.
Siri ambayo ndani yake zimefichwa hazina zote za hekima na maarifa.
Na hiyo siri ni Yesu Kristo. Sawa vile tunatoka kusikia huko mbele kwenye Yesu, kwenye Mungu alikuwa akisema, anaambia watoto wa Israeli, Pasaka mtaichinja. Hiyo Pasaka mtaichinjia mahali kwenye nitachagua na nitapaweka jina yangu. Ilikuwa ni siri kubwa. Pasaka natatia jina, Pasaka natatia jina, Pasaka. Wengine wanaona Pasaka ni siku, lakini Pasaka itachinjwa namna gani? Ingekuwa ni udongo, utachinja udongo? Hakuna. Ingelikuwa ni nchi, hautachinja nchi. Lakini Pasaka utachinja mahali nimechagua na nimepaweka jina langu. Na hiyo Pasaka ni Yesu Kristo. Pasaka yetu ni Yesu Kristo. Ni amina. Lakini wengine wanaamini Pasaka ni siku. Pasaka yetu ni Yesu Kristo. Juu ile kondoo alisema wachinje, Biblia inashuhudia ilikuwa inapasha kuwa ya dume, isikuwe hata na kilema kidogo, isikuwe kilema, ikuwe dume ile tunakumbuka mambo ilipita kitambo, ikuwe kondoo ama mbuzi ama ng'ombe, ikuwe dume, isikuwe hata na kidonda kidogo, isikuwe hata na kilema kidogo. Na saa mtakuwa mkikula, Biblia inashuhudia inasema hivi, msivunje mfupa wake. Mfupa msivunje. Hiyo ni ingine mambo, acha tuirudie kidogo. Mfupa msivunje. Na sie Pasaka yetu hiyo sawa, likamata Yesu Kristo, wamemshika, wanambeba kwa Pilato. Anaangalia, mbona mimi sione kosa? Ni kusema hakukuwa na kosa yoyote, alikuwa bila dhambi. Na wakisha kumtundika, hiyo tutaenda mbio mbio, wakisha kumtundika msalaba, ameshikwa kwa msalaba. Ilikuwa siku ya Sabato, mwanzo wa Sabato kianza, wakasema hasa, mbona Sabato inatafuta kuanja? Si wache tukamate hizi maiti tuvunje mifupa kisha twende tuzike. Wakakamata manyundo kubwa kubwa, wakaanza ule mwizi wa kwanza, wakavunja mfupa. Wakakamata mwizi wa pili, wakavunja mfupa. Wakafika kwa Yesu, wakasema tayari huyu amekufa, hatutavunja tena. Kwa nini? Wakaingiza tu mkuki, damu na maji katoka. Jua nini hawakuvunja mfupa? Juu ya andiko itimilike ya kusema msivunje mfupa ya ile Pasaka.
Pasaka yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo mambo inaandikwa, mnaweza kuisoma, inaandikwa ndani ya neno la Mungu. Mungu wetu apewe sifa. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Kristo ni nani? Tukimjua Kristo tuko na siri yote. Sasa vile nasema hapa, nasema hiyo siri ndani yake njoo muna akiba kubwa ya hekima. Ukimjua Kristo utakuwa na akiba kubwa ya hekima na ujuzi. Kama unajua Kristo ni nani na ujuzi haujui, utakuwa haujui. Na kama huna ujuzi, shida iko mbele yako. Naomba kuwa na ujuzi wa neno la Mungu, na ujuzi wa neno la Mungu inatoka kwa hiyo siri ya kumjua Kristo ni nani. Yeye ni Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, lakini watu wanabishia, wanabisha, wanabisha. Tukashuka chini kidogo, mstari wa 4 nasema hivi: je dis cela afin que personne ne vous trompe par un discours séduisant.
Ninasema hili ili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi.
Asiwashawishi mtu awaletee mambo ya utamu, anaeleza maneno mzuri sana. Ninawaambia hiyo siri ya Mungu ni kumjua Kristo, na mimi nawaambia hiyo mtu asiwadanganye, asiwatoshe kwa kweli. Mstari wa 5 anasema hivi: car si je suis absent de corps, je suis avec vous en esprit.
Kwa maana nijapokuwa sipo kwa hali ya mwili, lakini niko pamoja nanyi kwa hali ya roho.
Tukiruka mstari wa 8 nasema hivi, prenez garde. Mstari wa 8 hapo hapo tu, mstari wa 8, prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie, par une vaine tromperie, sur la tradition des hommes, sur le rudiment du monde et non sur Christ.
Anasema muwe makini, angalieni mtu asiwafanye nyinyi kuwa mateka kwa falsafa yake ya bure na madanganyo matupu, kwa namna ya mapokeo na akili za wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Amina. Amina. Hii ni andiko mzuri sana. Anasema angalisho, mkuwe makini, mtu asiwadanganye, awaletee mambo ingine yenye haiko juu ya Kristo. Mwenye atakuletea ingine mambo yenye haiko Kristo, kuonesha kama siri ya Mungu ni Kristo, kuonesha kama hiyo mahali Mungu alichagua ni Kristo, achana na yeye. Mkuwe makini sana, mkuwe makini, musiende mbali ya ile. Car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo njo muko ile utimilifu wote wa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Ni kusema umungu wote ulikuwa ndani ya Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Lakini sasa mimi nasoma hii mahali na mimi naona jinsi watu wanaonesha Mungu mmoja mbinguni, mwingine alishuka huku na mwingine yuko kama ndege, wanaonesha vile, vinanishangaza sana. Lakini hapa nashuhudia kama ndani ya Yesu Kristo njoo mlikuwa. Tukiswahili tusomee mkiswahili vizuri ndugu.
Utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili.
Amina. Utimilifu wote. Ni kusema ingekuwa Kristo ni hii simu, umungu wote umpasha kuwa ndani yao. Umungu wote. Ingelikuwa ni kijana ule, ni kusema umungu wote ulikuwa ndani yake. Umungu wote ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Na hiyo ndio siri ya Mungu. Wengine wanajua kama kuko Mungu mmoja yuko kule na mtoto anateremuka mwenye kuwa na nguvu za kugombana, na mwingine ni kuwa ni hewa, ni inakuwa kama ndege. Lakini siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Jua nini? Ndani ya ule Kristo ndio mlikuwa utimilifu wote ndani ya mwili ya Mungu. Mungu wetu apewe sifa. Tukikamata Kolosai mlango wa kwanza tu, tungali hapo hapo, tuko tunazungumza juu ya hiyo siri. Tulizungumza juu ya mahali ya kumwabudia Mungu, mahali kwenye tutaombea Mungu. Fasi kama tutamwombea Mungu ni fasi moja tu. Wengine wanakamataka fasi, wanaingia ndani ya nyumba, wanaandika fasi kibla. Kibla kama wanatafuta kuomba, wandugu wetu Waislamu wakitafuta kuomba, wote wanageuka fasi moja tu.
Kama yuko hata fasi fulani wanapasha tafute mahali hapa kibla ni wapi? Wakishaona kibla, banaombea pale. Ile ni ya kwao. Lakini sisi fasi kwetu tunapasha kuingia. Unatafuta kuomba Mungu, ingia ndani ya Kristo. Ukishakuwa hapo omba. Kama wewe omba, wewe ingia pale, maombi yako ni makelele. Sasa vile Biblia inashuhudia, asema maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele ya Mungu. Ingia hapo. Tukishaingia hapo sote tunaweza kufanya vitu hapa na vitu vinashangaza dunia mzima. Shida ni kubwa yenye tunaweza anza ibada na adui iko naingia naingia naingia, ili wote tuingie mahali na kuwa ngumu, lakini tukiingia mahali sote ni hatari sana. Nilikuwa nikifuata ushuhuda wa ndugu Branham, anasema kwa wakiabudu wanaabudu wanaabudu kwenye keyboard pale hakuna mtu, lakini inaendelea kupiga. Hakuna mtu mwanapiga, lakini ngoma nzenze inapigwa. Tukiingia hapo yote inawezekana. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Kolosai mlango wa kwanza, tunaanza kwa mstari wa 15, tuendeleshe na andiko. Nasema ule Yesu, il est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toute la création.
Mstari wa 15, Wakolosai 1:15, naye ni sura ya Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
15 ndio. Amina. Ni mfano wa Mungu asiye hapa ile image iko sura ya Mungu mwenye haonekani.
Yeye ni sura.
Kisha mstari wa 16, hii mstari naipendaka nayo, mstari mzuri sana. Car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui.
Kwa kuwa ndani yake yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa naye kwa njia yake na kwa ajili yake.
Amina. Ni nani ule? Yesu Kristo. Ndio siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo ni nani. Hasa naweza kuuliza, Kristo ni nani kwako? Wewe kwenye uko hapo, Kristo ni nani? Wengine wanajua ndio ni Mungu Mwana. Vimeandikwa wapi? Mungu Baba iko, lakini Mungu Mwana haiko. Mwana wa Mungu iko. Mwana wa Mungu ni Mungu yepeke ndani ya mwili, Emmanuel. Wengine wanamjua kama ni mtu, ndio ni mtu, lakini ukibakia hapo ukiwazia ni mtu, sasa vile wengine wanamuita ni malaika. Nisikie mambo kule kwa TV Goma, nikamwambia wakati mara moja, mtu yuko anasema ni malaika kama malaika wengine. Anasema vile hamjui Kristo ni nani, hajui siri ya Mungu. Wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema ni mtu, mtoto wa Yosefu ule, mtoto wa Maria. Ndiyo, ni mtu mia kwa mia, lakini ule Yesu ni Mungu, ni yeye aliumba mbingu na dunia. Ndio tukisoma tukirudia kwa andiko ya Isaya 9 au 9 ndiyo kwenye inaandikwa kama tumepewa mtoto mwanaume, si ndivyo? Tulisoma mahali, na ule mtoto mwanaume ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa tena Baba wa milele. Kama yeye ni Baba wa milele, ni kusema hana mwanzo na hana mwisho. Hasa ukimwachia kutoka kwa Maria, unaweza kumhesabilia kutoka kuzaliwa kwa Maria, njoo mwanzo wake umepotea. Juu yeye ni Baba wa milele, wa milele, hana mwanzo na hana mwisho. Yeye nani? Yesu Kristo. Iko nani? Baba wa milele. Inaomba kumjua ni nani, na tukimjua sote vizuri, yote inawezekana. Tutaomba Mungu na yote itawezekana. Nilikuwa nikiona video moja, naona ndugu Branham alikuwa anaombea kilema kinasimama, aligusa tu magoti hivi, kilema baba alisimama na akatembea vizuri. Nikaona video nikasema, Mungu kweli kaingie mahali yote inawezekana. Yote inawezekana.
Na wewe unaweza ombea hata kipofu pale kitaona, lakini ya muhimu ingie nafasi kwenye Mungu alichagua na akapatia. Umjue ule Yesu Kristo ni nani. Kama huyamjua ni shida sana. Watu wengi wanamwimbia na wengine wanaandika nyimbo nzuri nzuri sana. Nyimbo unaona ameandika, unaisikia, unaingia roho kabisa. Unaona kabisa nyimbo ni mzuri sana. Lakini ukimuuliza hajue, haamini hiyo. Tunajiuliza sasa ametoa hii nyimbo wapi? Hii mambo anatoa wapi? Na hajue Kristo ni nani. Anasema ule Kristo, ule Mungu alibakiaka mbinguni. Tulisoma siku ilipita mu Isaya 35 kwenye anasema atakuya yeye mwenyewe, il viendra lui-même.
Atakuja yeye mwenyewe,
Hata tumaka mtu, hata tuma mtu, atakuya yeye mwenyewe. Na siku atakuja ilionyesha yote, akapana alama zote. Utaona itakuwa hivi, mtaona hata vipofu vitaanza vitaona, vilema vitatembea, mtaona alama zote akazipana, na musika bikira atabaka mimba, akapana alama zote. Ni kusema ni Mungu muumbaji alikuya yeye peke, akatembea hapa dunia. Ukiamini vile unaamini vizuri, lakini ukiamini unajua kama yeye alibakiaka, hapo kunakuwa shida. Ni kusema haumjua Kristo. Ukimjua Kristo, unajua Kristo ni ile fasi moja tu kwa tutakutania na Mungu. Hiyo siku nilipana kwa mfano kenye umbrella, unatia umbrella hapo nje, mvula ikinyesha, Mungu alituachia ile umbrella, mbaki chini ya umbrella. Mvula iko inanyesha, lakini wewe unatoka tu unaacha, utalobana. Lakini ukibaki chini ya umbrella hautalobana. Na yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiingia ndani tunabakia hapo, yote inawezekana. Anasema car en lui ont été créées toutes les choses
maana ndani yake vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
trône de dignité, domination et autorité,
enzi, milki, mamlaka na yote.
yote, tout a été créé par lui, par
Vitu vyote viliumbwa naye na kwa ajili yake.
et pour lui. Yeye aliumba yote tena kwa ajili yake yeye mwenyewe. Nani ule? Kristo. Mungu wetu apewe sifa. Siri kumjua tu Kristo. Ukijua hiyo siri, na shida zenyewe zimekufunga ndani ya jamaa yako zitapata jibu. Unaweza kuwa na shida za namna gani, ukijua hiyo siri, jibu itapatikana. Mstari wa 19 nasema hivi, car Dieu a voulu que toute plénitude habitant en lui.
Kwa maana ilimpendeza Mungu kwamba utimilifu wote ukae ndani yake.
Mungu wetu apewe sifa. Utimilifu wote, umungu wote ubaki ndani ya Kristo. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo ni nani, yeye ni nani. Tukijua hiyo siku, tukijua ile siri, na yeye Mungu yeye pia akamwambia aseme Pasaka yenu mtaenda kuichinjia mpaka hapo. Na tumeona nafasi kwenye alitia jina yake, alitia jina yake ndani ya Kristo. Na njoo Pasaka yetu yenye ikachinjwa, siku ilichinjwa hiyo ile prophecy, no.
Unabii.
Unabii wote ukatimilika. Unabii wenyewe ulisema na mfupa ile kondoo msikate, msivunje mfupa. Sasa nasoma ile mahali, nashukuru Mungu sana. Hakuna mfupa ilivunjwa. Hata walifika na manyundo kubwa kubwa, lakini ikampendeza Mungu. Wale wakafika hapa wakasema, amekufa kitambo, hakuna tena jinsi tumvunje mfupa, tukamate twende tuzike. Wakakamata wakazika. Nijua nini haingelifaa mfupa Yesu ya ile ya mwana kondoo wa Mungu, mfupa ivunjike. Bwana wetu apewe sifa. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Hata siku, acha tusome nyingine andiko hapa. Tutarudia tena hapo nyuma kidogo. Hapa kwa Yohana mlango wa kwanza, huo wengine andiko hapa ni andiko nao nzuri sana. Andiko nzuri kwa hapa. Yohana mlango wa kwanza inaanza kwa mstari wa 14. Inasema hivi, hiyo mambo mnajua, hapo mwanzo kulikuwa neno ili mnajua. Hasa mlango wa 4 na mstari wa 14 inasema hivi. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14 inasema hivi, Et la parole a été faite chair
Nalo neno lilifanyika mwili
et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité, et nous avons contemplé sa gloire,
likakaa kwetu, imejaa neema na ukweli, nasi tumeuona utukufu wake,
une gloire comme la gloire d'un fils unique venu du Père.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Amina. Asema lile neno likavaa mwili, na hapo mwanzo kulikuwa neno. Hasa hapa mstari wa 14, hiyo neno likavaa mwili na tukaliona, na utukufu tukauona, na ikaonekana kama hiyo utukufu ikaonekana kama mtoto mmoja, iko utukufu ya kama huyu mtoto mmoja kutoka kwa Baba. Lakini neno likavala mwili. Siri yangu ni kujua Kristo ni nani. Huyo neno ikavala mwili, hasa kwa mstari wa 30 wa 29, hapo kuna neno mzuri sana linasema hivi: le lendemain, il vit Jésus venant en lui et il dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde.
Kesho yake alimwona Yesu akija kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya dunia.
Amina. Kaandiko kadogo lakini kamuhimu sana. Na Yohana Mbatizaji akasema, aseme mutazame mwana kondoo ya Mungu mwenye anaondoa zambi ya ulimwengu. Zambi moja. Hawaseme mwenye anaondoa mazambi. Juu tunajua kama usharati ni zambi, kiburi ni zambi, ugomvi ni zambi, ni hivyo tunajua. Lakini hapa anasema anayeondoa zambi moja. Na hiyo zambi ni kutokumwamini. Kama haumwamini unabaki ndani ya zambi yako. Yeye tu ndio anaondoa zambi. Hiyo zambi moja ya kutokuamini mwenye anaiondoa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ukimjua vizuri, unamwamini vizuri, unatoka ndani hiyo zambi ya dunia. Chini kidogo sasa, Yohana Mbatizaji akapana ushuhuda. Ni shuhuda mzuri sana. Yeye anasema ule mwenye alinitumaka mimi Yohana Mbatizaji kwenda kubatiza kwa maji, aliniambia kitu kimoja. Akaniambia hivi, ule mwenyewe utaonaka sasa unambatiza, Roho ya Mungu inashuka juu yake na inabakia juu yake, ni ule ndio anabatiza kwa Roho. Na kubatiza kwa Roho ni nani? Mwenyewe anabatiza kwa Roho ni nani? Ni Mungu yeye pekee. Hayo tusome hiyo andiko. Tushushie pale ndugu 30 kushuka mpaka 33, pole pole tu.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba anakuja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa tena mbele yangu, kwa maana alikuwa hata kabla yangu, wala mimi sikumjua. Lakini kusudi aonekane kwa Israeli, ndiyo maana mimi nilikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji, huyo ndiye aliniambia ya kwamba yule ambaye utamuona, yeye ambaye utamuona Roho akishuka juu yake, huyo ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Hapa kuifasa wanasema vizuri zaidi. C'est lui sur qui tu verras l'esprit descendre et s'arrêter.
Yule ambaye utaona Roho akishuka na kukaa juu yake.
Amina. Ni ule anabatiza kwa Roho. Wengine wanachapa Yesu, kisha wanachapa ndege. Ndege ilishuka ikakuwa juu, wanatia kwa mabawa hapa, mabega. Si wanachapaka ndege, si tunaionaka sote. Wanachapaka ndege wanatia pale. Hiyo ndege ikaenda, ilikuwa ndege. Hapo anasema alifika na umbo wa ndege, kisha Biblia inasema Yohana anashuhudia hiyo ndege ishuke na ibakie yeye. Ni ule ndio anabatiza kwa Roho. Na Yohana Mbatizaji akapana ile ushuhuda, ni kweli nilionaka siku nilikuwa nambatiza, Roho ya Mungu kashuka na umbo ya ndege Sio ndege, lakini umbo ya ndege ikashuka na ikabaki juu yake. Na Biblia inashuhudia kama ni ule, c'est lui qui baptise du Saint-Esprit.
Ni yeye ndiye anabatiza na Roho Mtakatifu.
Amina. Mimi ndabatiza ni kwa maji, maji mengi mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini wakubatiza kwa Roho sio mimi. Mwanabatiza kwa Roho ni Mungu yeye peke. Bwana wetu apewe sifa. Ni shuhuda mzuri sana. Yeye anafaa tujue ule Kristo ni nani. Siri ya Mungu ni kumjua Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Tusome mstari 34 ndugu. Na 35.
34. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Amina.
35. Tena kesho yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
Amina. Mungu wetu apewe sifa. Ni shuhuda kubwa sana. Shuhuda kubwa sana. Ule mwenye alinituma mimi Yohane kwenda kubatiza kwa maji aliniambiaka, ule mwenye nitaonaka sasa niko nabatiza, roho ya Mungu nashuka juu yake na inabakia juu yake, ni ule njo atabatiza kwa Roho. Sijui kama hapa kuna ule mwenyewe anaweza sema alishakabatizwa kwa Roho na mtu fulani. Hakuna. Hakuna mtu anabatiza kwa Roho hapa dunia. Uende kwa pasta fulani, uende kwa nani, hakuna mwanadamu anabatiza kwa Roho. Mwanabatiza kwa Roho ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu peke yake. Ni yeye anajua. Mimi nitapana ujumbe, unaamini? Ndio. Okay, unaamini? Na mimi nitakubatiza kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tuende kwenye maji, nitakubatiza ndani ya maji mengi mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ule ni mimi, lakini wa kubatiza kwa Roho hayuko mimi. Ni ule mwenyewe anajua, anaona ndani ya moyo wako, ni yeye anaweza. Mimi kazi yangu ni hiyo tu. Unaanza safari, unaanza kujitakasa vizuri. Nani ataangalia utakaso wako? Ni mimi? Hakuna. Unafiki huko. Utafika hapo ukitembea kama uko unatembea juu ya mayai, ijapo hiyo moyo wako ni simba. Mwenyewe ataona hiyo simba ni nani? Ni Mungu peke yake. Ni yeye ndio atajua huyu ndugu anaendelea vizuri, huyu ndugu anafikia kimo fulani, kisha Mungu yeye peke anakubatiza kwa Roho. Ni yeye anaonaka ndani ya Roho. Na Yohana Mbatizaji anashuhudia hapa kama ule mwenyewe alimtumaka yeye Yohana. Sisi tunaamini kama alikuwa profeti, alikuwa nabii. Hasa mwenyewe alituma nabii Yohane akamwambia ule mwenyewe utabatizaka kwa maji na Roho inashuka na bakia juu yake na inabaki juu yake. Sio kusema ifika nikaenda, inabaki juu yake, ni ule njo atabatiza kwa Roho. Mungu wetu apewe sifa. Wanabatiza kwa Roho ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yeye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hiyo andiko tunaisoma mara mingi, tunazoea kusoma na tunaisoma hata leo. Yeye Mungu wa kweli na uzima wa milele, ni yeye anabatiza kwa Roho. Hakuna mwanadamu anabatiza kwa Roho. Hata wengine leo wamepanda juu sana, wanafanya vitu vingi, wanaanza hata kusema halo wewe ndugu fulani unanyakuliwa. Wanadamu wamepanda, wanaingiza vitu vingi sana, hata ndani ya ujumbe wanaingiza vitu vingi sana. Wengine wanaanza ona hata mbali ya Biblia, wanasoma kitu kwa Biblia, anaendelea mbali, ujuzi umejaa, vichwa vimejaa. Watu wamekuwa na vichwa vyenye kuzaa, lakini wewe mtoto wa Mungu inaomba moyo wako ndio ujaa, hapana kichwa. Leo kuna watu dunia wenye wamejaa kichwa, ingekuwa wanaweza kufanya mtihani watapata ma PhD, ndio watapata wote ni ma PhD kichwa, lakini moyo mbali na Kristo. Jua ni hawakumjua Kristo, hawajui siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Hiyo kidogo umesikia, umeitia ndani ya moyo wako, unatia matendo, unaendelea vizuri. Lakini wengine mdunia huu watu wamejaa, wamesoma Biblia, wanaona hata mbali ya Biblia, wanaona kule. Lakini si watoto wa Mungu, tutawakia tu kunyayo zake. Yenye imeandikwa ni nini? Hiyo ndio utaishi. Sasa vile tumesikia hapa, kama mwenyewe atabatiza na Roho ni Yesu Kristo. Okay, tutahubiri hiyo neno.
Wa kubatiza kwa Roho ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Siri ya Mungu ni kumjua ule. Ule ni nani? Ule ni nani? Alifika, acha kama kingine andiko. Yeye ndio Mwokozi, yeye ndio Mungu. Ule Yesu, yeye ndio Mwokozi, yeye ndio Muumbaji, yeye ndio wa milele. Yeye ile andiko hata tukisoma tutakuwa tunapoteza muda. Juu tunaijua. Anasema yeye ni Muumbaji. Tena ule Yesu ni Mwokozi. Tusome hii Ufunuo mlango wa 4 mstari mmoja tu wa 11. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 11. Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu.
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu
Endelea.
kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Amina. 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 Ni nani ule? Yesu Kristo. Yeye ndio Bwana, yeye ndio Mungu, yeye ndio aliumba kila kitu. Ule mtoto wa Maria, wenyewe wanasema mtoto wa Maria, ukimkamatia mwanzo wake ni ku Maria hapo, aha, unapata shida. Yeye ni baba wa milele, hana mwanzo na hana mwisho. Wanasema ni Alfa na Omega, wanasema vitu vingi, lakini ukimwanzia tu hapo siku alizaliwa hapa, unapotea. Yeye ni wa milele, wa milele, hana mwanzo. Maria iko na mwanzo na iko na mwisho, lakini huyo mtoto mwenye alitoka hapo hana mwanzo na hana mwisho. Ukijua hivyo unaamini vizuri, bila hiyo ni shida kubwa sana. Utakuwa ukiomba havitatimilika. Unaweza fanana hata hekima. Ndio watu wanakazana kwa fanana hekima. Utamwona akitembea huyu kuna piete, iko na ni hekima, utawa.
Utawa anajua
Utaona anaonekana huyu kabisa amemwogopa Mungu. Utawa kabisa anaonekana, lakini hajiamini vibaya. Kama unaamini vibaya ni bure. Ya kwanza kunyumba utamjengea Mungu. Njoo inafaa umjengee Mungu nyumba. Njoo alisema sisi tuko hekalu yake kwenye atatumikia. Unafaa kumjengea nyumba. Mwile nyumba utamjengea, hiyo ukuta wa chini ni imani. Ukiamini vibaya, kama humwamini kama yeye ndiye, ni bure. Utafanana hekima, unaweza kumwimbia, unaweza kufunga chakula na mwata kuona utawa unaonekana muwe, lakini mwisho ile siku atakwambia toka, wewe sikujua, atakutia pembeni. Si alisemaka alifanaga ile furuda, aseme siku moja itakuwa utaona dume ndatia huku, kondoo huku na mbuzi itakuwa kutenge. Na alikuwa anasema kwa wale wenyewe wanasema, Baba Bwana, mbona nilifanya unabii kwa jina lako? Mbona nilihubiri nikabatiza watu wengi kwa jina lako? Aseme hiyo siku naambia katoka, mpite pembeni. Jua nini? Haukuamini kweli. Haukumwamini yeye. Na akasema kama hauamini kama mimi ndiye, aha, utakufa mzambi yako. Kama hauamini kama mimi ndiye, utakufa ndani ya dhambi yako. Siri ni kumjua Kristo. Ule Kristo ni nani? Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye aliweza kila kitu kyote. Akafika hapa akakuwa kutuokoa. Na sasa tulisoma Biblia siku zilipita, nasema kama alikuwa kuokoa ni watu wake, hakufia kuokoa dunia yote. Njoo kwa maana wengine hawezi kutusikia. Alikuwa kuokoa tu kundi lake. Na Biblia inashuhudia tena, alikuwa kupata ujuzi kukundi yake, na yeye pekee akafundisha kundi lake. Njoo kwa maana kama huko mwenye kundi lake iko gumu sana kutusikia, ni kugumu sana kusikia. Kuna kwa nafasi nyingine watu wanaona sawa materrorist, hasa Al-Shabaab, hasa Al-Shabaab kabisa.
gaidi,
Unaingia mudini, wanakuita kwa kuhubiri, wanakuwa wakikuogopa. Basi wewe kabisa anakuwa iko na kuogopa, huyu atasema nini? Huyu atasema nini? Wanatukamata kama materrorist.
magaidi.
Juu sisi tunasema ni ukweli. Tunajua Mungu wetu ni nani, alitufunza, alituonesha yeye nani.
Siri yake ni kumjua ni Kristo. Kristo ni nani? Hakuna siku mtanena mimi nafika hapa nazungumza mambo mengine. Mimi ni Kristo tu. Nikimjua Kristo yote inawezekana. Ukimjua Kristo, kama haonini vizuri, unaweza fanya vyote unataka, lakini hiyo siku utatupatia sheria yetu. Hiyo siku yenye kondoo zitaenda njia yazo na mbuzi utafuata njia ya mbuzi. Hiyo siku iko. Kama haukupenda kujua hiyo siri ya Mungu, kuitia matendo, kujua siri ya Mungu ni Kristo, ni nani anabatiza kwa Roho ni Kristo. Sawa, andiko hapa tumetoka kusoma, ndugu yetu Robert anataka kusomea, anasema ni yeye aliumba kila kitu. Soma tena andiko ndugu, ile Apocalypse 4. Tusomee tu yote mpaka mwisho.
Ufunuo sura
Mstari wa 11. Anasema tu es digne notre Seigneur et notre Dieu.
4:11 nasema hivi, 11, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Amina. Amina. Wewe uliyeumba, tu as créé toutes choses.
Uliumba vitu vyote.
Nani ule? Yesu Kristo. Sasa unasikia na watu wanasema ule jua aliumbaka, anasema hapana, muumbaji ni mwingine, ule ni mtoto. Ule mtoto mwana wa Mungu ni Mungu ndani ya mwili. Ni mmoja tu. Nishaka vizungumzia na siku nyingine hapa. Naonesha vile nchi inaongozwa, nchi ikiongozwa kuna rais, kisha kuna bunge, kisha bunge kuna kwa wa koti ile ya kufunga funga watu, mahakama iko pembeni, na hao ndio wanatumika.
Mahakama.
Bunge inaleta sheria, bunge inatia sheria, hii ni sheria ni hivi, mwenye haheshimu anaenda jela. Koti inakuwa iko hapo, mahakama inaangalia wewe uliishi sheria ama ulishindwa sheria, koti inakukamata na kutia kujela. Na rais yuko pale unafanya kila kitu. Ni hivyo dunia inachungwa, ni hivyo maisha zinachungwa. Lakini mfalme wa Mungu ni yeye peke. Yeye peke iko rais, yeye peke iko bunge, yeye peke iko mahakama, yeye peke anafanya yote. Yeye peke anafanya sheria. Si mnaamini kama hii neno, hii Biblia neno lake? Ni kusema yeye ndio bunge alitupatia sheria. Na yeye peke anaadhibu. Unafanya kosa, yeye peke anaadhibu. Unaenda mbali ya neno lake, yeye peke anaadhibu. Yeye peke ni mahakama. Ni yeye peke tena lawyer anatafuta kutusambia, yeye peke tena yule anafanya hiyo. Ni mmoja tu amefanya kazi mingi. Ni yeye aliumba, yeye peke anatia sheria, ni yeye peke anashukulia tena sheria, na yeye peke anafundisha ile sheria, ni yeye peke anafanya yote. Ule Yesu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja, sio wawili, ni mmoja tu. Na jina la Mungu ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ndugu yetu Basema alikuwa akisema, alikuwa alitupatia mfano hapa ya ule mwenye alikuwa anaulizwa Mungu ni nani? Mungu wako nani? Mungu ni Mungu. Ndio. Haiko wa kwanza, ni wengi. Hata mapasta unamuulizaga Mungu ni nani? Mungu ni Mungu. Wanasema hivyo. Jua nini? Hawakufunzwa. Hawakufunzwa. Ukifunzwa na Mungu utajua siri yake. Siri yake ni kumjua Kristo. Na ukimjua hiyo siri yake utafunzwa na yeye. Unaweza hata kusikia ndani ya fujo. Jua nini ni yeye unafunza. Na Biblia inashuhudia kama hizi nyakati hakuna mwanadamu atafundisha mwingine kumjua Mungu. Lakini Mungu mwenyewe atafanya hiyo kazi. Ni yeye mwenyewe, yeye pekee anahubiri. Tuko naye hapa Rongai leo, hapo Goma nao wako wanahubiri, nao yuko mahali kwenye Mungu alichaguaka. Wengine kwenye kwa Kinshasa, wale wengine mahali nao yuko hapo. Sote tuko ndani ya chumba kimoja. Sote tuko ndani ya chumba kimoja mbele ya Mungu, na ni yeye anatupatia chakula. Hasa unaweza kuwa umekaa nasi hapa na huyo ingine mahali. Unaweza kaa nasi hapa hata mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, na bado huyo ingine mahali. Njoo utakuwa wewe wenye fuyo tu, unakuwa mwiba ndani ya kanisa. Unakuwa mwiba. Unafika unakutana na ndugu Robert, unaleta mambo kule, Roho anakanasirika. Unatoka pale unakuwa mwiba ndani ya kanisa. Jua nini? Ndani ya Kristo simba haikuwake tena. Hakutakuwa simba. Juu tulisoma hiyo siku Ku Isaya 35 wanasema kumstari 8, aseme siku yeye atakuja kutukomboa, hapo kutakuwa kufunguliwa njia takatifu, na kwa hiyo njia hakuna simba itakuwa pale. Tukishaingia ndani ya Kristo, tunaacha ule mtu wa zamani, ule Adelard wa zamani anabakia, ule Ruben wa zamani amebakia, tunakuwa viumbe vipya. Amen, tunakuwa viumbe vipya. Lakini wewe kama haujue ni shida kwako, ni shida kwako. Kama hiyo siri iko shida kubwa sana. Tukamate andiko ingine hapa wa 2 Corinthiens.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5.
2 Corinthiens 5. Tutafute andiko kwanza. 2 Corinthiens 5.
Wakorintho wa pili sura ya 5
Msikie ni hiyo kweli? Acha nione kama ni hiyo. Hiyo inaandika, sio kama ile andiko mnaijua ndugu Ruben.
mstari wa 17,
Hiyo yenyewe inasema alikuja kukutanisha kwamba kutukutanisha, kutureconcilier le monde avec lui-même. Ni andiko gani tena? 2 Corinthiens 6 5. 19, acha tafute andiko vizuri, ni andiko mzuri sana. Anasema alikuja
19.
19, 19. Ah, okay, voilà. 19.
Mstari wa 19, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19.
Nasema nini?
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu.
Anza juu kidogo, anza 17, 17.
Tuanze 18, 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Amina. Amina. Kisha kuwa ndani ya Kristo, mambo ya kale yote imepita. Unakuwa na mambo unakuwa mtu mpya. Endelesha ndugu.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Kristo.
Amina. Alitupatanisha sisi na nafsi yake. Somea mstari wa 19 sasa.
19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie watu makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amina. Amina. Bwana wetu apewe sifa. Asemi car Dieu était en Christ.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Siri ya Mungu ni kujua Kristo ni nani. Mungu alikuwa ndani ya Kristo, réconcilia le monde avec lui-même.
akiupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe,
Amina. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akireconcilie, patanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
akipatanisha.
Sio kusema alipatanisha ulimwengu na Baba. Ni sawa? Biblia inasema alipatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe. Mungu wetu apewe sifa. Ingine andiko ninaitafuta si na nisahau kidogo, le mystère de la piété grand. Kuna ile andiko? 2 Timothée 3, acha tafute andiko.
Timotheo wa pili sura 3,
2 Timothée 3. 2 Timothée 3 verset 1 Timothée 3.
Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa 16.
1 Timothée 3. Ah, okay, ni hapo kabisa. Somea andiko ndugu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kubwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Amina. Amina. Mungu wetu apewe sifa. Aseme siri ya utawa ni kubwa. Siri ya utawa ni kubwa. Mungu alionekana ndani ya mwili. Amina.
Amen.
Alionekana ndani ya mwili. Alikuwa akitembea, watu walimuona. Watu walimuona Yesu. Walimuona alikuwa akitembea. Aseme alitembea, alionekana ndani ya mwili. Siri ya Mungu ni kujua hiyo, kujua Yesu Kristo ni nani. Yeye ni nani? Tukimjua sote tutakuwa tumebarikiwa sana. Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Kristo ni nani? Tukamata Wakolosai, endelesha na andiko Tatusamee, tunasoma soma mingi. Wakolosai mlango wa kwanza tuanze kwa mstari 20.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20.
Aseme Mungu Yesu, soma pale.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote.
Ila anza 19.
19. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye tena kuvipatanisha vitu vyote na yeye, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Amina.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Siri ya Mungu ni kumjua Kristo. Kristo ni nani? Wengine wanamwacha kwa mtu, ndio wanawazia ni mtu, lakini ule ni Mungu. Wengine wanasema ni mtu, jua nini? Alikuwa akizaliwa akitembea, alikuwa analia, atasoma yote wakati mikimbia. Yeye alikuwa anasikia njaa. Si ile habari mnaijua? Asema alikuwa akisikia njaa, kisha akapata tentation ya shetani, majaribu ya shetani.
Majaribu na shetani.
Alisikia njaa. Nani ule? Yesu. Yesu mtu alisikia njaa. Biblia inashuhudia ile. Alikuwa analia. Mwenye alilia ni nani? Yesu mtu. Alifika pale kwa Lazaro. Lazaro amefariki kitambo, amekufa siku nne, amezikwa. Anasema mbona ungekuwa hapa rafiki yako angekufa? Yesu akalia. Biblia inashuhudia aseme Jésus pleura.
Yesu akalia.
Akalia. Mwenye alilia ni nani? Yesu mtu. Akalia. Akasogea kwenye kaburi. Kufika hapo makaburini, wakamwambia ameshaoza na harufu inaanza toka. Ungelikuwa hapa mbele hangekufa, lakini ameshaoza. Kisha akasema hapana, mtoe ile jiwe. Wakatoa jiwe. Kisha kaita Lazaro. Mwalita ile Lazaro ni nani? Ni Mungu peke yake. Juu hakuna ule mtu alifika hapo kwenye makaburi aite mtu fulani alamuka atoke, hapana. Akaita na Lazaro akasimama. Alimtosha ile kamba, akatosha kamba, Lazaro akaishi. Na watu walimuona Lazaro na akakula, akaishi na akaendelea kuishi, lakini alikuwa amekufa siku 4. Ule mwenye aliita ni Mungu pekee yake aliita. Sasa alisema Lazaro toka, ule ni Mungu pekee yake. Sasa ule mwatamwazia ni mtu anaishia hapo, haamini vizuri. Ni mtu lakini mwenye Mungu alitabernakle, alikaa ndani.
Alikaa.
Mungu wetu apewe sifa sana. Alilala kama wengine wanadamu, alilalaka akisinzia, ananguruma, bie analala. Hiyo siku Biblia inaishuhudia enzi alijiaka ndani ya mashua na Yesu akanguruma, akalala kabisa. Zaruba ikafika ikatingiza mashua. Watumishi wake wakaangalia, mbona tunapata shida? Walikuwa wanaamini kama yeye anajua, yuko na nguvu. Bakaenda kulamusha mwalimu, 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 mbona amelala hivi na shida inakuwa hapa? Nani amelala? Yesu mtu alikuwa amelala, amesinzia, alichoka, anasimama. Akishasimama akaambia zaruba, arete, simama.
Simama.
Ule ni Mungu anasema. Ule Yesu, yeye ndiye Mungu. Ukiamini hivyo, unaamini vizuri. Lakini ukisema ni mtu peke yake, ama yeye ni Mungu mwana, hiyo ni shida kubwa, shida kubwa. Siri ya Mungu ni kujua Kristo ni nani. Ukimjua ni nani, hapo unaamini vizuri. Na Biblia inashuhudia kama akiba zote za ujuzi za hekima ziko ndani ya ile kumjua Kristo ni nani. Mungu wetu apewe sifa. Ule Kristo ni yeye aliumba mbingu na dunia. Yeye alikuwa ni mtu 100% na ni Mungu 100%. Hii mambo tunaizungumzia kama mara mingi. Juu kama hauamini vile, ni shida kwako, ni shida kwako. Unaweza amini vile na unaipenda. Juu kuna watu kweli wanakuwa na nguvu.
Yuko na nguvu za imani. Wazo watu yuko mdunia. Wako na nguvu za imani kabisa. Mimi napanaka mfano ya mama yangu mzazi. Anaiko na ile nguvu za imani kabisa, lakini yeye anaenda kwa Katoliki. Anaoga na zile nguvu, anaenda kabisa asubuhi, anaenda kanisani, anarudia. Iko na hizo nguvu sana. Lakini ukimwambia mama, mbona hapa kumeandikwa hivi? Ase ndio nayua, lakini mimi ile yenye kubatiza sitaki. Anakataa. Siku moja mtoto mmoja kati watoto wake mmoja akawa kwa hospitali anaenda kuzaa. Kisha niko hospitali, inakuwa saa 2, saa 6. Usiku naingia bado hayazaa. Kesho yake anapiga simu. Siombe Mungu. Unaambia omba Mungu. Siombe Mungu. Huyu mtoto atakufia huko. Omba Mungu. Hasa na mimi naambia sasa, unaamini kama Yesu anaweza yote? Ndio. Omba Mungu. Nasema sawa. Sawa basi acha niombe. Naikala tu kuchumba, mimi naambia sasa Mungu usinisaidie. Huyu vitu ishe kwa msau mama ya amini. Ilikuwa dakika 10, ilikuwa mingi. Naona anapiga simu. Amezaa, amezaa. Hey, Mungu apewe sifa. Nasema sawa. Lakini Mungu anafanya ishara, lakini jua aitike sasa kama ule Yesu ni nani? Inashindikana. Inashindikana sana. Sio kila mtu anaamini hiyo. Tulisoma hiyo siku zilipita kama ule Yesu ni jiwe kubwa la kukwaza. Watu wengi watakwala na wanavunjika kwa hiyo jiwe. Najua hawakukuwa predestine. Ile kitu.
Hawakuteuliwa.
Hawakuteuliwa kitambo, mfano. Hawakukuwa. Hawaamini. Wanamuona tu vile wanakwalia. Unaambia huyo ndio Mungu. Njoo aliumba mbingu na dunia ule. Hapana, hapana. Tulifunzwa na wazee walisoma kushinda wewe. Basi wewe ulifanya theology wapi? Haukusoma na huko mkijana wewe ulitosha mambo wapi? Hey, sawa natuambia unaona namna gani? Sasa hakuna. Wewe ulisoma wapi? Jua nini wenye waliwafunza wamejaa ndevu ndevu, ndevu nyeupe, wamewafunza na wamewazia watu hiyo ndio ukweli. Ukweli iko ndani ya neno la Mungu. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Sawa, ya andiko inazoea kusoma mara mingi. Acha tuisome nasi. Acha tuisome. Sijue kwa nini nimekamata hii njia. Acha tuikamate. Yohana wa pili. Yohana wa pili, deuxième épître de Jean.
Yohana wa pili,
Tuanze tusome tu mstari wa 20. Tusome pale ndugu.
Yohana sura
Sura ya 5 mstari wa 20. 2 Jean 20, 2 Jean 5 verset 5 mstari wa 20.
Yohana wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Hakuna sura 5. Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa
Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20.
Sura 5 mstari wa ndio, ndio, ndio.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 20.
20, ndio.
Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Nani huyu? Ule Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Amen.
Kisha pale chini kwa kaangalisho anasema hivi, tumka kaangalisho wanatia pale chini.
Watoto wadogo, jihadharini nafsi zenu na sanamu.
Na sanamu. Hatari, sanamu iko chini. Wale wenyewe wataabudu vingine ni sanamu. Mungu wa kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndio sema c'est lui qui est le Dieu véritable et la vie éternelle.
Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Nani ule? Yesu Kristo. Njo Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mungu wetu apewe sifa sana. Kama tengine Ephésiens 4 verset 10.
Waefeso 4 mstari wa 10. Waefeso sura ya 4 mstari wa 10.
4 mstari wa 10.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepanda juu. Alipanda juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Amina. Asema celui qui est descendu C'est le même qui est monté au-dessus de tous les cieux
Aliyeshuka yeye ndiye aliyepanda juu ya vitu vyote kupita mbingu zote,
afin de remplir toutes les choses.
apate kuvijaza vitu vyote.
Ule mwenye alishuka na ni yeye ndio alipanda, ni ule mmoja tu, sio wawili, sio watatu. Watu wanazungumzia, oh, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Vimeandikwa wapi? Ndio kwa Mathayo kwa mahali kunaandikwa uende ukawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Si imeandikwa? Lakini tukisoma Kifaransa vizuri hakuna kosa hapo. Inaandika kwa jina. Jina moja hii ni ya Baba, hiyo jina ni ya Mwana, hiyo jina ni ya Roho Mtakatifu. Lakini ni jina hii moja, ni ya Baba, ni ya Mwana na ni ya Roho Mtakatifu. Ni kwa hiyo jina utabatiza, hautabatiza kwa jina lingine. Ni jina moja yenye kwa ya Baba, hiyo jina ni ya Mwana, hiyo jina ni ya Roho Mtakatifu. Sawa vile mtu mmoja tumefunzwa hivyo, na ni kweli mtu mmoja, sawa vile mimi niko hapa, niko na kazi mingi. Nina kazi mingi nafanya, niko baba na watoto wangu wananitaka baba. Wakiita wa baba hapa nje, na mimi niko ndani ya wale wa baba. Niko driver, naweza tembeza gari. Wakiita wa driver, na mimi naweza tembeza, na mimi ndaitwa kwa wa driver, na mimi ndaingia. Wakiita wahubiri, na mimi ndafika. Wahubiri, na mimi nitaingia hapo. Wakiita wakulima walima shamba, na mimi nalima shamba. Ng'ombe, na mimi nachukua na ng'ombe zangu. Wakiita wafugaji, na mimi ndakuja. Lakini jina langu ni Adellard. Na vile Baba Mungu Yesu naye alifanya kazi mingi. Aliitwa muumbaji, akaitwa Mwokozi kwa kutukomboa. Tena leo ni Roho anachunga kanisa lake. Akasema mimi naenda lakini sitawacha yatima. Sina andiko mzuri? Naenda lakini sitawaacha yatima. Ni nani anachaka yatima? Mkubwa wako angekufa utakuwa yatima. Ama mdogo wako angekufa wewe utakuwa yatima. Unakuwa yatima mpaka baba amekufa. Sitawaacha yatima. Ni kusema yeye ndiye baba, tawatumia Roho. Mungu wetu apewe sifa. Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Na Kristo ndio siri ya Mungu. Ukijua hiyo siri unaamini vizuri. Leo hasa dunia, naona wakati tunakimbia, dunia imeyumba yumba. Imeyumba yumba. Leo watu wanabii ya uongo wamejaa. Wanaleta uongo, wanaingiza ndani ya ile inakufanana neno la Mungu. Na hapa kwa Yohana wa kwanza mstari wa 4 inasema hivi. Acha na mimi nisome. Ni juu yako, ni juu yangu nami. Yohana wa kwanza mlango ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi: Bien-aimés, n'ajoutez pas foi à tout esprit,
Wapendwa, msiamini kila roho,
mais éprouvez les esprits
bali zipimeni hizo roho
pour savoir s'ils sont des dieux.
ili mpate kujua je zinatoka kwa Mungu,
Ah, muzichunguze, car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde.
kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Muchunguze mahubiri, mchunguze kila roho, muone kama hii ni ya ukweli ama la. Sasa utachunguza vipi ujue kama hii ni ya kweli ama ni ya uongo? Na Mungu wetu hakutuacha ndani ya giza, akatupatia siri kubwa hapa. Yeye naomba kila mmoja wetu akuwe nayo. Kwa mstari wa pili anasema hivi: reconnaissez à ceci l'esprit de Dieu.
Kwa hili mtaijua roho ya Mungu,
Tout esprit qui confesse Jésus-Christ venu en chair est de Dieu.
kwamba kila roho inayokiri ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika hali ya mwili yatokana na Mungu.
Amina. Kila roho yenye nakiri kama Yesu ni Emmanuel, na para tafsiri Yesu ni Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi, si ni Biblia? Kila roho inaamini kama Yesu ni Emmanuel, ile ni roho ya kutoka kwa Mungu. Hasa mwenye hakiri vile anasema Mungu alibakia mbinguni, akatuma mtoto, yeye akabakia kule. Aha, ile ni ya nani? Ni ya mpinga Kristo. Chini hapo kuna nasema hivi, tout Esprit qui confesse, qui ne confesse pas Jésus-Christ n'est pas de Dieu, c'est celui de l'Antichrist dont vous avez appris la venue et qui est maintenant dans le monde.
Na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu, na hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia ya kwamba inakuja.
Ni kusema kama haukiri kama Yesu Kristo ni Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi, unaamini vibaya. Ukiamini kama yeye ndiye Emmanuel, ndio Yesu Kristo ndio Emmanuel, ni Mungu alivala mwili. Sababu tumesikia hapa aseme siri ya utaa ni kubwa sana, kwenye Mungu alitembea ndani ya mwili. Ukiamini hivyo unaamini vizuri. Hapa pembeni ku 22 Yohana wa kwanza mlango wa pili inasema hivi, ni nani muongo? Qui est menteur? Mstari 22.
Nani ndiye muongo?
Qui est menteur?
Nani aliye muongo?
Sinon celui qui nie que Jésus est le Christ.
Ni yule anayekana ya kuwa Yesu ndiye Kristo.
Ule ndio muongo mwenye anakana kama Yesu haiko Kristo. Kristo ni mpakaliwa. Mungu wetu apewe sifa. Siri ya kwanza, siri ya Mungu ni kumjua Yesu Kristo. Na utajua namna gani unaingia fasi, wanahubiri, unasikiliza vizuri. Fuata mahubiri yao vizuri, ujue wanasema nini, wanaamini nini. Kama wanaamini kama ule Yesu ni Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi, alivaa mwili akashuka kutukomboa, ule Mwokozi na ndio Mungu muumbaji. Wakiamini hivyo ni sawa. Hasa ukizunguruka hapa, wengi hawaamini hiyo mambo, wanaamini vingine. Wanaamini kama kuna Mungu mkubwa mwenye anabaki mbinguni, hatembe yake iko mzee. Mungu wako anazeekaka. Si Mungu wetu hana mwanzo na hana mwisho. Ni yeye mwenyewe alisema atakiwa kutukomboa, na yeye mwenyewe akavala mwili akafika hapa, na neno likavaa mwili akafika hapa, wakamuona, akatufunza, akakutukomboa, mambo yote tumeisikia giziko. Kisha akarudi na akasema, sitaacha yatima mimi baba ndio anachaka yatima, sitaacha yatima, lakini nitawatumia kwa consolateur, amfariji.
Mfariji.
Bwana wetu apewe sifa. Inaomba kuingia ndani ya ule Kristo. Tulisimulia hapa kama ni hekalu takatifu kwenye naomba tuingie. Na kuingia hapo tulisema kama yeye ndiye mlango. Mlango wa zizi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakaribia kumaliza. Mlango wa zizi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye pekee alisema Yohana 10, akasema niko mlango wa kondoo. Siwezi maliza kama siku hiyo mambo, ni neno mzuri nayo. Mlango wa zizi, mwenye kuwa mlango wa zizi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Unatafuta kuingia ndani ya zizi, lazima upite kwenye Yesu, umwamini yeye. Lakini wewe kama hauko kondoo hautapita hapo. Kama uko mbuzi utaruka, kama uko simba utapita kwenye dirisha. Lakini kama wewe ni kondoo, na mnajua kondoo ni nini? Kondoo ni ile nyama yenye inafuataka mchungaji wake. Kile mchungaji anasema kinafuatilia ile. Na sio mchungaji wetu ni Kristo. Na neno lake ndio amri yetu. Kenya anasema ndio maisha yetu. Na mlango wa kondoo ni Kristo. Na hiyo Kristo ndio siri ya Mungu. Ukijua Kristo vizuri, unaingia kwa hiyo mahali. Kuingia ni kumwamini Yesu Kristo na kuitia kubatizwa mjina lake. Amen. Kuitika kubatizwa mjina lake. Kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Hapo kwa Matendo 2 inaandikwa vizuri. Inaandikwa vizuri, nasema sasa walifunzwa, Petro akishawafunza hasa tufanye nini? Mbona tushakafanya makosa mingi? Akawaambia tubuni. Tubuni. Après avoir entendu ce discours,
Baada ya kusikia maneno haya,
ils eurent le cœur vivement touché.
wakachomwa mioyo yao,
Et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje nini ndugu zetu?
que ferons-nous? Tulishafanya makosa, tulishaamini vibaya, hasa tufanye nini? Hapa Pastor wa hiyo kanisa akasema hivi, ndio Petro akasema hivi, repentez-vous
Petro akawaambia, tubuni
et que chacun de vous soit baptisé au
kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina. Kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ubatizo ni ndani ya jina la Yesu Kristo, la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wengine wanaongoza mpaka useme Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa inaandikwa ni kwa jina la Yesu Kristo. Ubatizo ni ndani ya maji mengi mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio mu Biblia mna wa Yesu wengi. Hawezi batiza mjina la Yesu na unaishia hapo, makosa. Hawezi batiza mjina la Bwana, hapana. Inafaa ikuwe juu. Ndani ya Biblia kuna wa Yesu wengi, kuna wa Bwana wengi ndani ya Biblia. Juu wanasema Yesu ni Bwana wa mabwana, si ndivyo? Il est le Seigneur des seigneurs.
Bwana wa mabwana,
Je, ni kusema kuna mabwana wengi. Na ndani ya Biblia kuna Yesu Kristo, kuna Yesu Kristo, kuna Yesu wako ndani. Na wa Yesu ni wengi ndani. Na wanasema kutakuwa wa Kristo, le faux Christ, nao ni wengi, lakini Yesu Kristo ni mmoja.
Makristo ya uongo.
Ubatizo ni ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Ni sawa. Kibatiza jina la Bwana wetu Yesu Kristo ni sawa, c'est en ordre. Bwana wetu apewe sifa.
Utaratibu.
Ukimwamini ni kuitika kubatizwa mjina lake. Unaitika, unamwamini yeye ndiye Mungu mwenye anaweza yote, yeye ndiye Baba. Ukiitika hiyo utaingia ndani ya hiyo njia takatifu. Utaingia ile mahali kwenye Mungu alichaguaka na akapaweka jina lake, na hapo kila kitu kinawezekana. Utaomba, kinywa yako inakuwa sawa kinywa ya Mungu. Kenye unasema kinatimilika. Njoo kwa maana sisi watoto wa Mungu hatutukanake, hatuwezi kulaani. Njoo unaweza laani inatimilika. Unasema kitu kinatimilika. Inaomba kuchunga mdomo. Ukiingia ile mahali umeshaamini, unaingia ile mahali yote inawezekana. Mungu awabariki. Na wakati yangu imeenea, Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana awabariki. Tutasimama na kila mtu kwa ombi fupi. Omba kulingana na yenyewe umetoka kusikia. Mungu akufafanulie zaidi. Mungu akuoneshe tena mambo mengi zaidi baada ya kupewa ufunuo kama huu. Tuombe pamoja, alafu baadaye nitamwalika ndugu yetu Baseme, ataomba kwa sauti kwa ajili ya kanisa.